Uko msemo mmoja unaosema tumezima zote tumewasha kijani. Tumezima zote, tumezima zambarau. CCM oye! Kwanza niwapongeze ndugu zetu 25 kwa niaba ya wenzao 100 walioamua kujiunga na chama chetu cha Mapinduzi. Makofi sana kwao. Wametambua hakuna chama kinachoweza kuwaletea maendeleo isipokuwa chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Bukoba mjini, mlioko hapa na ambao hamko hapa, msidanganyike na dalali aliyetoka Chama cha Mapinduzi. Tunaye ndugu yetu mmoja aliyekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, yeye akaamua kujiona mkubwa kuliko chama chetu cha Mapinduzi. Lakini chama kinasema chama kwanza, mtu baadaye. Lakini ndugu zangu, hapa tulipo kwenye soko letu la mazao, tunajua ni kwa namna gani imekuwa haikidhi mahitaji. Daktari msomi Mama Samia Suluhu Hassan akafikiria ni kwa namna gani ataweza kuwanufaisha. Lakini ndugu yenu Kyombo alikwenda akazungumza, akasema ninahitaji niwe na soko kubwa la mazao. Lakini nataka niwaambie huko Kabakesa mama anawajengea hawajengei? Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Tunatamani kuona pia uchumi wa watu unaimarika kupitia hilo soko la mazao, na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan akasema hapana, nifanye hili jambo kwa ajili ya ndugu zangu wa Mtukula. Lakini ndugu zangu, mtakuwa mnajua ni kwa namna gani Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akitamani kuendelea kuimarisha ustawi katika jamii yetu ya Mtukula. Huko mradi mkubwa wa maji ambao umefunguliwa au uliwekwa jiwe la msingi na mwenge wetu wa uhuru, na mradi huu umefikisha 75%. Nataka niwaeleze na niwaambie, pale palipo na shida ya maji, shida hii itakwenda kwisha na kukoma kabisa. Lakini ndugu zangu, Daktari Samia Suluhu Hassan katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea 2025 aliahidi kuhakikisha umeme unakwenda kwenye vijiji vyote. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta umeme kwenye vijiji vyote. Ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ya 25 kuelekea 30 tumesema tutaweka umeme kwenye vitongoji vyote, na tunajua pale Kabekesa pana changamoto ya umeme. Uongo kweli? Nataka mtuamini, tarehe 29 mwezi wa 10 mkatuchagulie Daktari Samia Suluhu Hassan, mkatuchagulie ndugu yetu Kyombo pamoja na Kiza. Lakini ndugu zangu, daktari wetu Samia Suluhu Hassan ni kwa namna gani ataendelea kutuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja? Anajua ziko kazi zinazoweza kutoka kwa ajili ya vijana wetu, lakini wako wengine wanaotakiwa kujiajiri. Akaona kuna kundi la msingi la akina mama, kundi la vijana na kundi la watu wenye ulemavu, akiamini mama anaweza kumlea baba nyumbani, akiamini mama anaweza kuilea familia nyumbani, na kijana anaweza kumlea baba, mama akalea mke na kalea na watoto, pamoja na huyu kwenye kundi la mtu mwenye ulemavu. Daktari Samia Suluhu Hassan alikuta mikopo isiyokuwa na riba inatolewa shilingi bilioni 3, akasogea mpaka bilioni 9, ongezeko la bilioni 6. Yamkini mama ulioko hapa, yamkini kijana ulioko hapa hukunufaika na hizi fedha, lakini wako watu wengine walionufaika. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona ufinyu wa fedha hizi Akasema katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 kuelekea 2030 tutatoka kwenye bilioni 9 kwenda mpaka kwenye bilioni 20. Ongezeko la bilioni 11. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anahitaji tarehe 29 mkapige kura kwa chama chetu cha Mapinduzi ili tuweze kuendelea kuwaletea maendeleo. Mama Samia oye!